Adha. Kawaida ya sherehe kama za leo za Idul Adha, waumini kutoka dini ya Kiislamu kutoka sehemu zote humu nchini hujumuika na familia zao kwenye sehemu za burudani ili kusherehekea siku hii muhimu. Ila katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, taswira ilikuwa tofauti kabisa baada ya idadi ndogo ya watu kufika eneo hilo kutokana na kile wanachosema kimesababishwa na kudorora kwa uchumi. Hii imechangia sherehe hizi kuwa na utofauti ikilinganishwa na miaka iliyopita. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kihoro, Waislamu pamoja na wanabiashara sasa wanaomba serikali kutatua swala la kudorora kwa uchumi.
Kwa kawaida siku kama hii maelfu ya Waislamu hujumuika katika ibada ya sherehe za Eid Adha, na baada ya hapo wanajumuika na familia zao kwenye sherehe za burudani ili kuipamba siku yao. Ila kwenye bustani ya Uhuru Park hivi ndivyo taswira ilivyokuwa, utulivu ukitawala eneo hili. Usijue leo ni siku kuu, kwani kwa kawaida bustani hii hufurika wakati wa siku muhimu kama hii. Kulingana na wanaosherehekea siku hii, hawajaweza kusherehekea ipasavyo ikilinganishwa na miaka iliyopita kutokana na hali ya kiuchumi.
Sherehe ya watu wengi hawana pesa. Sasa imekuja kwa leo time mbaya, tarehe katikati. Wengine wamekosa kwenda kusherehekea, wengine wameweza.
Kwa saa hii kidogo uchumi imeenda chini kidogo, lakini tunashukuru hivyo hivyo.
Uchumi umekuwa hali ya juu sana. Leo sisi twatamani hata kutafuta mbuzi iwe ni wewe mwenyewe wa kibinafsi kwamba wewe umeweza kumnunua, ili kwa sababu hii ni idi ya kuchinja. Lakini twasikitika leo mbuzi wa kilo 15 ama kilo 12 unaambiwa ni shilingi 7,000 shehe.
Kilio hicho hakikukuwa kutoka kwa waumini wa dini ya Kiislamu pekee, bali hadi wanabiashara wadogo wadogo wanaotegemea bustani hiyo kama kitega uchumi, wakionekana kuvuna pato la chini ikilinganishwa na mwaka jana.
Biashara mwaka huu iko vibaya sana, hata Waislamu wenyewe sijui wako wapi, kwa sababu sasa hii Uhuru Park is so deserted. Na same time like now last year it was very good.
Kwa kusema kweli hii mwaka imekuwa tofauti kabisa. Kasi iko chini kabisa, ni kama uchumi imesoroteka.
Kama sisi wafanyabiashara tumepata wakati mgumu sana, kwa sababu unakuta biashara haiendi, unakuta ni kama siku za kawaida, kwa sababu watu wengi wanunui kama viatu, manguo wanunui, kwa sababu wanasema kuliko kununua nguo ama viatu afadhali washughulike na mambo ya kula.
Yote 9 10 ni kwamba wameitaka serikali kusikia kilio chao ili kuondoa kero hili kwenye miaka zijazo.
Rais ajaribu kuteremsha vitu at least. Sana sana mafuta, mimi ndo nategemea pikipiki, unajua mimi sina kazi nyingine. Sasa mafuta ikiwa juu pia mimi sipati, kwa sababu ningekuwa napata pesa watu kama maana za kuwa tunawapeleka kila weekend, tunaleta huko, akikuja miti tunaleta, wakifunga tunaleta.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.